Kweli mimi naona wapiga gari bado kujiviji niko close down.
Oh, Arusha vipi? Chuga.
Mbona unalialia?
Mbona unaongea peke yako babu, nini shida?
We mtoto wa kiume, masuala ya majukumu unakaa peke yako unalialia, haifai, haipendezi.
We haya tuendekeze, tutakufunga kamba miguuni.
Nini tena shida?
Nimelejea yani mimi ndo kuta natafunwa yani naota natafunwa yani mimi yani ndo kutafunwa mimi natafunwa yani kabisa yani mimi Chuga yani ah.
Una? Yaani sijaelewa unafanyaje?
Ona baba ni mota natafunwa dingi yani natafunwa kinyama yani.
Ah, Chuga mimi sipendi kutafunwa ile hivi. Unatafunwa au unatafuna?
Hata kwa snitch na yeye jamii mimi kwambia ni mota natafunwa arifu natafunwa yeye natafunwa.
Ah, ile unapelekewa moto, moto, moto. Amna bwana, nazuga tu.
Kwa hiyo Chuga, ngoja kwanza. Unajua kuna vitu vingine vya masiara na ukweli. Kwa hiyo umeota kabisa? Yaani wewe unajua unarudisha zama za Popo Bawa. Utafanya mtaani hapa tusikae vizuri. Sikiliza, sisi hapa unajua wanao. Hii siri tutakuwa sisi na wewe. Kwa hiyo wewe umeku
Uona wewe unacheka nini unacheka cheka nini? Oh vile ni raha tu yani kuona unaota mandoto ya ajabu alafu unakuja unakenua kenua hapa eh. Sasa wanangu ni hiyo kitu inanuma mandoto nanipaga stress tu nyewe mjuagi tu mjuagi tu.
Sikiliza, nisikilize Chuga, hivyo vitu vya kawaida. Unachotakiwa sasa hivi ni kukaza moyo, kwa sababu ndoto hiyo kama Popo Bawa unajua kapita na wewe, sio tatizo lako tu.
Eh.
Hiyo ameanza na wewe, atakuja na mtaa mwingine na mtaa mwingine na mtaa mwingine. Kwa hiyo wewe tunakutolea kama mfano.
Oh.
Mimi wazo langu tutoke hapa twende kwa mwenyekiti, kumwambia bwana mwenyekiti, mimi Chuga nimeota napitiwa na Popo Bawa.
Hapo juma kuna ushata mambo ya kisnitch. Eh, ni mambo yangu ya mandoto sasa tena kusambaza ni peleka kwa mwenyekiti yani eh. Kwa mwenyekiti unatangaza tangaza acha usnitch wewe jomba eh. Wacha mwambie acha usnitch huyu jomba huyu. Wewe unateta mapicha hapa eti mwenyekiti nini eh.
Ah, Chugae, tulieni mimi niwape mchongo. Si unajua nielewa? Wenyewe wanakuambia hakuna upuuzi usiokuwa na faida. Mimi nimekaa uje chap chap, nimekaa nimefikiria nikapata mchongo huu hapa. Si umeona kama wewe hapo Popo Bawa kutafuna, si ndio? Ingekuwa mimi hapa huo mchongo, uniulize ningefanyaje? Mimi ningeenda kwenye ma TV yale manini, ningesimama pale ningesema, oh, mimi hapa Chugastani, sijui nini na nini, nimetafunwa na Popo Bawa. Picha linaanza tu chapu, wadhamini kibao, ma NGO, mataasisi ya misaada. Unaweza ukapata at least ubalozi wa wanaopima tezi dume. Si unanielewa? Yaani wewe ndio kawa engineer wao. Ila sasa ukitoboa in charge, mimi hapa unanipa mchongo kwamba meneja wangu yule pale, mimi nakuonea wivu ujue. Ah, mwanangu umetafunwa na Popo Bawa, uongo. Nakubali balozi.
Koro jomba mimi nishajua nyinyi ni masnitch jomba. Nyinyi ni masnitch kinyama. Yaani nyinyi ni masnitch. Hebu tu kwambia kitu kidogo tu hapa eh, baba ameniaje hapa amekuja mmesomesha visikio kama sungura sijatafunwa nyewe majomba nyewe ni vipi nyie?
Ah, Chuga. Nataka kuniambia hujatafunwa.
Sijatafunwa jo yenyewe acha kelele
Chuga,
Chuga
wewe.
ngoja pause.
unazingua, Chuga unazingua.
Chuga umetafuna.
Kwa hiyo utakayo wewe mnatakaje sasa jomba?
Ngoja kwanza, ngoja. Wewe si ukituambia tu marafiki zangu bwana, mimi Popo Bawa kanitafuna mara mbili au mara tatu, si hatuwezi kukutolea siri.
Babu mimi nishaanza kuchora mpaka maproposal kwenda kwenye ma NGO, mataasisi nini, tezi dume nini, at least tupate mchongo tutoboe.
Oye. Yaani mimi nilijua nyinyi nimejua nyinyi ni masnitch majomba. Yaani ndio nilikuwa naota hiyo ni ndoto majomba ni madream night baba.
Chuga, hiyo sio ndoto bwana, umetafunwa.
Oh, natakaje sasa nimeta.
Chuga umetafunwa.
Sikiliza sasa, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hilo jambo kukutokea sio jambo kwamba ndio umefeli maisha. Kutafuna umetafunwa mara moja tu afu Popo Bawa. Ungekuwa binadamu vipi? Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Kama ningekuwa nimetafunwa mimi na Popo Bawa, huo mimi kwangu mradi, mimi nakwambia unamfuata mkuu wa mkoa. Sikiliza bwana mkuu wa mkoa, mimi kaja Popo Bawa 1 2 3 kanitafuna mara hizi mara mbili tu. Kwa hiyo unatakaje? Bwana mimi mheshimiwa kosa French nini, unatia Kiingereza umetoka huko anakuona yes education ipo. Unamwambia kwa sababu mimi nimetafunwa mara mbili naomba niwe kama raia wa mfano. Popo Bawa kunitafuna mara moja sio kwamba nimefeli maisha. Binadamu kujiajiri, nataka nijiajiri kupitia udhaifu wangu. Bro tunatoboa. Niamini mimi, ningekuwa mimi ndo kanitafuna. Ngoja kwanza. Oya! Halo? Hebu niache kwanza, mimi naongelea masuala ya mradi hapa. Kuna mtu katafunwa na Popo Bawa sasa hivi nakupigia. Umeona blaza, huyu anataka kuingilia mambo ya hela. Sikiliza, hiyo tumia kama fursa blaza. Nisikilize mimi. Au pacha unasemaje?
Wala hujakosea ndugu yangu. Chuga wewe tayari ushatoboa. Yaani wewe ukisema wewe ukienda Paris pale unapata uraia wa nchi mbili. Si unanielewa? Kwa sababu wewe ushatafunwa. Afu uzuri wake advantage umetafunwa na Popo Bawa. Si unanielewa? Haki za wanyama, haki za binadamu zikiungana. Ah babu wewe tajiri babu.
Wewe kwa mfano ukisimama ma NGO wote, masponsa kama wote, kutafuna kwako wewe mchongo. Si unanielewa babu? Hilo zali, yani ingekuwa mimi yani, mimi nakuonea wivu wewe babu. Yaani wewe mimi nakuonea wivu kwa sababu brother, sikwambie mtu, hakuna kitu kizuri kama unafanya kitu kwa faida. Wewe tayari hapo ushatoboa kaka. Wewe uhakika richest. Si unanielewa? Wewe unatoka kutokana na kipaji chako, iko kipaji ujue, Chuga. Si unanielewa?
Ah? Bobo wake kutafuna ni makipaji uongo eh?
Ah, kwa wewe mbona umetoboa?
Kwa hiyo bwana unaongana jamaa wako ni makipaji yani babako kukwichikwichi yani eh.
Sasa wewe umetafunwa na popo bawa. Si kipaji iko kwa sababu hapo una haki za wanyama, mnakuwa wazazi wawili, binadamu na mnyama, sawa eh?
Tarzan, unaweza ukapata shabu kwenye mwendelezo wa Tarzan au unaweza ukapata nini?
Haina kweli baba. Haina kweli dingi. Kwa hiyo ni mautajiri kabisa hapo, mautajiri hivi nakuja kwa renga.
Ah, babu wewe umeupoa.
Wewe ushawini.
Wewe ushawini.
Kweli baba?
Umaskini bye bye wewe.
Sasa wanangu vungeni warifu. Unajua hapo baba yenyewe amekuja jana hivi, kuja mida ya saa 8 usiku hivi.
Ah.
Akaja mwanangu akapiga si akapiga ya kwanza hivi jomba.
Ah.
Akapiga ya pili hivi jomba.
Ah.
Uhakika anarudi leo, anarudi leo, lazima arudi leo baba.
Sasa Chuga, hii agenda imeenda kuwa ya serious. Sijui unanielewa?
Twende jomba.
We talking about money. Mimi naenda kuandaa mikataba kwa sababu kuna viongozi wanawakilisha kwenye utalii, wewe unawakilisha kwenye nini? Kwenye nyanja zingine. Ushachagua kutafuna na popo baba, basi unatakiwa uitafune nje vizuri. Si unanielewa? Yaani kama unatoa vya msongondongoma kama vya pepeta vile, si unajua kama miuno ya Spider-Man, yaani wewe fanya vyote baba. Au sio?
Pacha, unachokisema ni sawa. Chuga, sikiliza. Popo bawa kama hivyo kashakuja kukutafuna, basi changamkia fursa. Weka kutafuna mara mbili tu ushaanza kuchoka. Changamkia mgodi, anatakiwa kutafune mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya 10 ikifika mshazoeana, mnapanga familia nini nini. Ukienda kwenye masuala ya Ufaransa huko sijui maubalozi wanakupa ubalozi, wanasema Mtanzania wa kwanza kutafunwa na mnyama. Sio ushanielewa? Watu wanakuweka kwenye sanamu pale. Kwa uoni la kuwa ujenge historia, usije ukawa umepita hapa duniani umetembea tu umekufa, kaja katembea huku, kaenda kule, kafanya kazi ya kukonda, kafa. Nini sasa? Aliingia duniani akatafunwa na popo bawa zaidi ya mara 10, akaenda akajenga historia ya Ufaransa, akaitwa huko, hata ukifa kaburi lako linajengwa sehemu fulani. Fanya vitu vikikubwa, kuwa na vision. Kubali popo bawa kama kakuchagua wewe ni gift, wewe ni dhahabu. Vitu kama hivyo. Kama ningekuwa mimi, huo utajiri nisingeufanyia masiara. Sasa nakushauri ndugu yangu, leo akienda kaa ile hivi. Una USA yako kaa ile hivyo. Unasemaje sasa?
Huyu amenichekesha kinyama ni chali yake. Sema ina kweli. Wewe ni sema moyo ni style hivyo hivyo. Abe ni style kwako baba ile. Hapo akija mwenzako anaweka lingine hivi analipindisha hivi baba. Yaani kijana anasimamia hapo kwa hapo nyuma. Mbona baba ana enjoy jomba?
Wewe Chuga, wewe matajiri wa kina nani? Na nani anakuwepo hapo?
Hapo baba.
Wewe unaumwa nini yani? Si muda wote tunakuwepo tunakuja kufanya nini?
Ona baba, ona mimi nikiwa renga baba mtanionea wivu madingi, mtanionea wivu jomba. Lazima tuweke wote mastaili baba kwa baba baba.
Ha?
Wewe ndio unatuwakilisha sisi.
Oh, baba ni leo leo baba haipo baba, hiyo haipo baba.
Ngoja kwanza, mimi sijaelewa. Unataka kusema hizo style mimi nimekuonesha wewe.
Baba ni ya kwako hiyo hiyo ni ushachagua style lako jomba la usiku hilo baba.
Kwa hiyo na maana unataka kusema leo siku tunaenda kulala chumba kimoja afu tunaweka style hizo.
Imeisha hiyo baba.
Wewe Chuga una wazimu. Yaani mimi niache kulala ninapolala. Mimi kwanza nilikuwa nakuandalia mafaili ya kutoboa.
Sisi tunataka ndugu yetu ufanikiwe.
Ma agent.
Sisi nyota zetu tushakuwa mapunda. Hatutaki tutajirike. Wewe ndio unatakiwa utajirike.
Na mimi nawajua nyie baba, nawajua tena nadekelea kinyama. Nikiwa tu renga hivi. Mtanomba malifti Kenya basi sitaki kuomba lifti jomba. Popo baba yupo baba leo.
Tutakuoshia hata magari lakini hiyo adhabu pambana nayo mwenyewe.
Mimi niko tayari hata
Wewe puuzi nini wewe?
Oh, sitaki jombi. Leo lazima utembenuliwe jomba.
ha?
Awe.
Wewe umepagawa nini?
Awe. Mimi niende wapi?
Sikiliza kwanza ndugu yangu, ngoja ngoja. Hii ndugu yangu tushakwambia ni siri. Hatuwezi kumwambia mtu yoyote.
We kubali, liweke moyoni. Si
Basi
Hiyo.
unanielewa?
haina kwenda je, basi kubarini basi majomba mnyeke moyoni.
Wewe hapo tayari ushatafunwa.
Subiri kwanza.
Sisi hapa unajua
Kwani Popo Bawa anamjua nani?
So bwana mjone jomba kwanza nyinyi mnafanana hivi jomba.
Popo Bawa jamaa yako sio jamaa yako?
Oh, nyinyi madingafu mshaanza kunikoroga hapa nyinyi vipi
Hebu ngoja
Umetafuna
nyinyi?
ngoja ngoja
hujatafuna?
Ah, mshaanza kunikoroga nyinyi vipi nyinyi majuma nyinyi, nyinyi vipi nyinyi?
ngoja. Ngoja Chuga kuwa mpole, kuwa mpole, sikiliza. Mimi nataka nikuulize swali moja. Popo wako kutafuna haja kutafuna?
Katafunwa huyo, asizuge hapa.
Dogo we, unavyofikiria sivyo. Si unanielewa? Blaza hapa Chuga ana biashara zake. Si unanielewa? Lakini hataki kila mtu ajue. Na unajua mafanikio ni siri, kwa hiyo tunatumia kodi tafsiri ili mradi tuweze kufanyaje? Kuficha maneno. Si unanielewa? Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli, kweli.
Hivi vitu vinaenda kiutaratibu. Sasa wewe umekuja umedakia tu umeikuta mada, unaanza kusema oh, sijui kimepanda kimeshuka.
Mimi niko sawa na wewe pacha. Ili jambo mimi nilikuwa naumwa mafua lakini nikasema siwezi kuondoka sababu ndugu yangu anaenda kuwa tajiri na anatupa plani zake. Si umenielewa?
Kitu alichokuwa anatuambia kwamba tutumie mada ya kutafuna ili tuutafune umaskini. Kwa hiyo ndugu yetu mzima kabisa hajatafunwa, yani uvoelewa wewe vingine tofauti.
Kweli kabisa.
Umeelewa mdogo wangu?
Sawa, niwaelewa. Kwa hiyo na nyinyi leo za mwenu, si ndio?
Ah, we. Nani kasema upuuzi kama huo?
Nani kasema kitu kama hicho?
We mtoto umetumwa nini? Kweli zimu likujualo likuli likakwisha. Hiyo mada kama ulikuwepo tangia mwanzo unajua nani muhusika. Sisi wahusika.
Na kitu kingine mimi labda nikwambie kitu kimoja. Huyu ndio alochaguliwa mteule kwamba mikoba yote ibebe bwana huyu.
The chosen one ni balozi wa chama kile cha
Ora ora ora. Msipende kumsukumia mizigo jombi. Msilete mizigo jombi. Mzigo ni ya kwetu wote baba.
Wewe doni sasa hivi.
Hata kama jombi lazima wote tuwe madoni jomba.
Haipogi hivyo. Lazima tajiri awe mmoja, machao wawili.
Ah, hiyo kitu inawezekana. Watu tukutane usiku leo salale baba leo ni pichipichi baba.
Wewe nani aje usiku? Mimi wewe mimi sikiliza.
We Chali.
Mimi mambo yenu msinihusishe. Nimekubali tu mimi kwamba simo bora niwe chawa.
Eh baba.
Doni utatusaidia hata 10,000 10,000 nini fresh.
Haina shida, anakuja leo shakumaki baba
Wewe
We
bawa wewe.
kwenda zako.
Chali. Tuwakilisha taifa vizuri. Si unanielewa? Tulikuwepo.
Wewe mnangoja niwe renga, ndio renga ndo yenu mje mnifuate fate.
Sema nini chuga kaza wanangu shapatia.